Usiku mgeni, mgeni wa usiku mgeni.
Sasa alikuwa kashakufa kabisa yule mwanangu.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Hapa ndo magetoni kwangu. Pia pole, maana safari sio ndogo.
Asante.
Nimefurahi leo umekuja.
Kawaida.
Najua vile nilivyokuwa nawasiliana na wewe na ulivyokuwa unaniambia unakuja, nilikuwa siamini kama utafika kwa sababu siku hiyo ulinizingua.
Kawaida.
Kawaida usi. Nikwambie kitu sana. Unajua wewe mwanamke mmoja mzuri sana.
Asante.
Na kila mwanaume atakayekutana na wewe atatamani uwe karibu yake. Kama hautojali, ningependa uje tuishi wote hapa.
Sawa. Alafu mimi njaa inaniuma.
Sasa mama, ungeniambia nikuchukulie chakula kule barabarani.
Niliona nitakusumbua maana nilikuwa nimechoka sana.
Sikia, usijali. Nimefika hapa. Kila kitu unachohitaji utapata. Basi ngoja mimi nifanye taratibu wa kukufuatia chakula.
Ila mimi sipenda ile ugali. Mbona umeshangaa?
Hamna, ndo nakusikiliza.
Nimepata chipsi na mishikaki miwili au kidali na juisi.
Sawa, haina shida, ngoja nikakuchukulie. Bye. Mbona ya ugadu hivyo?
Haya. Karibu.
Mimi nilikula toka muda ambao nimekufuata kula. Sijisikii hata kula tena chochote. Hamna, kula. Kula ushibe. Niambie. Mama jijini anataka kutoka.
Mimi nimeshiba.
Sasa mbona umekula kidogo sana?
Amna, nadhani kula baadaye.
Oh. Samahani.
Usijali sana.
Maana nimefika pale viazi kote hakuna. Ni sehemu moja tu pekee ambayo vilibaki viazi. Sasa nikaona si sawa na kulala na njaa, ndio maana nimeleta hivi.
Amna, usijali sana.
Haya, pia na mimi nashukuru. Kunywa juisi basi kidogo. Ah. Sara, mbona uko macho?
Ina maana umeshindwa kupata usingizi? Unajua toka muda umefika, kila nikikutazama naona kama hauko sawa. Please, kama kuna kitu kinakusumbua naomba niambie.
Kitoi, mimi naumwa.
Kuumwa ndio kuna kufanya ukose usingizi? Kwa sisi Waislamu tunasema kuumwa ni ibada. Ina maana wewe unaogopa kufanya ibada?
Mara ya kwanza nipoteza mahusiano yangu kisa ugonjwa naumwa na mtu ananipenda. So naogopa kupoteza na wewe.
Ujio wangu ni ule ule tu ambao siku zote ambao unaniumiza kichwa. Kilichonileta hapa ni upendo tu. Hebu jaribu basi kuzungumza naye.
Pole sana, kwa maana uvungu wa mwenda peku sio sawa na soli ya sakafu.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Umepewa kila kitu, unataka kujua nini umekosa? Mafikirio mapana.
Mbona mimi mafikirio ninayo? Na ndo haya, ndo maana nikaleta hisia zangu uzungumze na ndugu yako. Mimi ni mwanaume jasiri na kasiri ya mwanaume mwenye upendo mkavu unaotoka katika uvungu wa moyo wangu.
Tatizo lako unashindwa kuchagua kipi sahihi katika moyo wako.
Nimeshachagua. Ni yeye. Mbona umekaa kimya?
Ukimuona kobe kainama, ujue kuna kitu anafikiria.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Hayo mafikirio yako ambayo unafikiria usifikirie kwangu. Jaribu basi kunisaidia mimi, kwa sababu najua wewe una nguvu ya kuongea naye.
Mimi siwezi kuongea na maiti.
Maiti?
Yeye ni mfu anayetembea, mara anakufa mara anafufuka. Huyo sio binadamu.
Nisikie nikwambie kitu. Hawe amekufa, hawe mzima, awe anafufuka, awe anafanya chochote kile, mimi nimeridhika kuwa naye. Siwezi kumsikiliza mtu wowote zaidi ya upendo.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, mapenzi ni tungo tatu, hajulikani mshairi ni nani. Kuna wakati utaimba huku unalia na kuna wakati utaimba huku unacheka. Kwa vile wewe umechagua kuimba huku unalia, basi sawa, ni maamuzi yako.
Hizo ni ngonjera tu. Unaweza kuniambia cha mtema kuni kilimkuta nini? Na kama utashindwa kuniambia, basi hakuna mtu wote ambaye anaweza kubadilisha maamuzi yangu. Nampenda. Kama utaweza kunisaidia kumwambia kuwa nampenda, basi mwambie. Ukishindwa, siwezi kukufikiria wewe.
Lakini nini sana mdogo wangu, tujue kuniua mimi na pressure. Kuna nini? Mbona unalia?
Dada, watu wananiambia ni mimi ni mfu ninayetembea.
Mdogo wangu. Lakini si unaona jinsi gani mimi ninavyokuhangaikia? Si unaona jinsi gani mimi ninavyokupambania mdogo wangu, nikupeleka kwa ule mtaalamu tena ili upone. Usilie mdogo wangu. Yatapita tu haya. Si unaona mdogo wangu?
Nawahi kuamka, nachelewa kulala, yote kwa sababu yako. Nahangaika mimi mdogo wangu ili tu upone. Naumia, usilie mdogo wangu. Naumia mdogo wangu, usilie. Sawa mama, usilie mdogo wangu.
Vipi? Oh. Safi, huyu anaumwa?
Ana tatizo. Kwa shoga yangu hujui kwamba mdogo wangu anaumwa muda mrefu?
Anaumwa muda mrefu?
Ndio.
Kama sijui. Anaumwa kitu gani?
Yaani mdogo wangu ni mtu wa kudondoka. Inaweza kapita siku hata tatu, masaa matatu, siku nzima. Kama pana masaa 5 hajaamka shoga yangu.
Yaani kudondoka aje? Yaani sijakuelewa tu unaniambia kudondoka, mimi sielewi kudondoka ndo nini?
Sijui ana nini shoga yangu, sijui ni kifafa au ni kitu gani sielewi, lakini ile ugonjwa umekuja hauna hata mwaka shoga yangu. Nateseka mimi.
Kuna dawa ambayo labda pengine wale wanampa?
Hapana, nimehangaika hospitalini tu basi, lakini sioni nafuu ya aina yoyote. Ndio maana hata sitakosa muda wa kutoka nyumbani.
Kwa hapo ukimwamsha amki?
Nimemwamsha mpaka nimechoka.
Huwaga anadondoka siku zote au ni leo tu?
Shoga yangu ana kama miezi 3 anadondoka tu. Mdogo wangu mimi nateseka.
Mami, naogopa mwezi. Mami,
Mgeni wa usiku mgeni, mgeni wa usiku mgeni, kumbe mgeni wa usiku mgeni. Amefia geto jamani kama siara, tumekutana kwa mitandao sio Mbagala. Muzi msera, kumbe ndo rafiki yangu, ila kazi yana kazi yake kishando. Lawama kila kona ya mtaa, na mwenyekiti tayari amemkataa. Na mimi tayari ndani nina mzoga, mawazo mengi mimi yananisonga. Mgeni, mgeni wangu, mgeni kafa ndani kwangu. Mgeni, mgeni wangu, mgeni kafa ndani kwangu. Mgeni, mgeni, mgeni wangu, mgeni kafa ndani kwangu. Mgeni wa usiku mgeni, mgeni wa usiku mgeni, kumbe mgeni wa usiku mgeni. Amefia geto jamani kama siara, tumekutana kwa mitandao sio Mbagala. Muzi msera, kumbe ndo rafiki yangu, ila kazi yana kazi yake kishando. Lawama kila kona ya mtaa, na mwenyekiti tayari amemkataa. Na mimi tayari ndani nina mzoga, mawazo mengi mimi yananisonga.